Eve na Penny ni marafiki walioshibana sana, utadhani ule msemo wa BFF kama wao ndio walioanzisha. Pia waume zao wanalijua hilo. Ukimsema Eve vibaya mbele ya Penny, lazima Eve kimfikie, na vile vile ukimsema Penny vibaya mbele ya Eve, lazima Penny kimfikie. Wanaishi kama family friend. Sasa wawili hawa kuna changamoto kidogo kati yao. Eve kwa upande wake, mumewe hajajiandaa kupata mtoto kwa sasa, anamwambia Eve wasubiri subiri kwanza. Sasa changamoto ya bidada Penny, yeye upande wa mume wake yupo tayari kupata mtoto, ila yeye maskini ya Mungu ndiyo changamoto kwenye upande wa kizazi. Hata mumewe analijua hilo, ila mumewe kwake sio kesi, kwa wanaishi tu. Hata kama mkewe mayai kakangia chipsi sio mbaya, cha msingi uhai tu, ila ipo siku Mungu atabless. Sasa leo Eve na Penny wanakuja kwa daktari huyu mtaalamu wa masuala ya uzazi upande wa kina mama. Anamwambia Penny kuwa uwezo wa kuzaa nao, ila inabidi apate usaidizi wa mayai kutoka upande wa pili, yani upande wa mwanamke mwingine. Hapa Eve akajitolea kwamba yeye yuko tayari kufanya hivyo. Daktari huyu akawapa dawa za kumeza na dawa za sindano, ila Eve asishiriki tendo la ndoa ndani ya siku 14 hizo hadi waje kupandikiza mayai kutoka kwa Eve kwenda kwa Penny. Basi bana, wote wakawa wanatumia dawa hizo vizuri, ila Eve hakumwambia mumewe, ila Penny alimwambia mumewe. Wakawa wanashiriki zoezi hili wote kwa pamoja na zikafika siku 14. Sasa Eve anabadilisha mawazo, anataka kufanya tendo la ndoa, aliyakuwa aliambiwa kuwa asishiriki tendo la ndoa hadi wapandikize mayai kwa rafiki yake. Pia anajua dawa hizo alizotumia ni hatari zaidi kwa kushika mimba. Pia anajua yupo kwenye siku za hatari. Yani hapa cha mkwezi kinatosha, sio lazima iwe kama Ronaldo na Messi kushindana magoli. Eve anamuita mumewe Tom kwa mitego, na Tom anajua kabisa mtoto kauta, mtoto kauta. Basi bana, tendo likafanyika na mshindi akawa Eve. Sasa leo Eve na Penny wamerudi hospitali na daktari anamwambia Eve ni mjamzito, kwa hiyo hawezi kumsaidia Penny. Na Eve anasema hakushiriki tendo, labda amepata mimba kutokana na mzunguko wake wa hedhi unachanganya. Pia inawezekana hicho ndicho kilichosababisha. Daktari anamwambia Penny kuwa kuna njia nyingine anaweza kupata mfadhili wa kumsaidia, ila inahitajika pesa ndefu kidogo, ni kama dola 50,000 hivi, ni sawa na pesa ya kibongo milioni 136. Kama utakuwa nazo basi zoezi litafanyika. Penny aliporudi nyumbani anakutana na mumeo wa kumuita Rich na kumwelezea mambo yote yaliyotokea hospitalini, ila inahitajika dola 50,000 kwa njia nyingine, na yeye ana shida na mtoto, ila hiyo pesa hawana. Mwamba anamwambia mkewe asijali, atauza ndinga yake ili wapate hiyo pesa. Rich anafanikiwa kuuza gari yake na kwenda hospitalini, na leo daktari anawaambia wakae masaa 24 kupumzika kitandani, kisha warudi hospitalini hapo ndani ya siku 10 zijazo, na watachukua sampuli zake kwa ajili ya kucheka kama kapata ujauzito, na watagewa majibu masaa 48 yajayo. Daktari anamwambia apunguze mawazo kwa mambo mazuri yanakuja. Bibi Penny yupo home tu, ana hamu kweli na mtoto, maana muda wote kwenye hii nyumba ni mtoto tu, kwa bibie anataka kuwa mama, na mumeo anamwambia ondoa shaka, utapata tu. Siku 10 zikapita na leo Penny anapokea simu kutoka kwa daktari wake na kugewa majibu yake kuwa amepata ujauzito. Basi bana, kwenye nyumba hii kulikuwa na shangwe kinoma, na Penny anamwambia rafiki yake Eve kwamba wamefanikiwa na watawalika yeye na mume wake waje kupata chakula cha usiku na kuwataka shukrani kwamba Eve alikuwa naye bega kwa bega hadi kufanikisha jambo hilo. Eve anamwambia Penny asimwambie mumewe kwamba alimsaidia, maana yeye hakumshirikisha kwenye hili. Penny anamwambia atamtunzia siri na atamwambia mume wake asigusie kwenye maongezi yao kama wanaume kati ya Rich na Tom. Kweli usiku ukafika, wakaenjoy sana leo, familia mbili zikawa zina furaha sana. Sasa kama miezi 8 au 7 ikapita, na leo wako pamoja kufurahia sana, kwa wote wanaenda kupata watoto na matarajio yao watoto wao waje kuwa marafiki kama wao. Wow. Leo Bi Eve anaweka sawa maua yake, mumewe anakuja na kumpa pongezi na kumwambia kuwa sasa wapo njiani kupokea mtoto huyo, na wote wapo kwenye furaha sana. Ila Eve anamwambia mumewe yeye anaenda kuoga, na mumewe anamwambia ngoja niingie jikoni nikutolee kitu kizuri. Sasa Eve yuko bafuni anaanza kuoga, na kwake hali inakuwa mbaya na damu zinaanza kumvuja kwa wingi. Anapiga kelele na mumewe anasikia, anamkimbilia na kufika bafuni, kilichomkuta Eve mimi na wewe hatujui. Sasa leo Rich na Penny wapo nyumbani wanapiga stori mbili tatu. Rich anapokea simu kutoka kwa Tom kwamba mke wake Eve amepoteza mtoto, kwamba mimba imeharibika na mtoto amefariki. Jambo hili lilikuwa baya sana kwa Penny, ila lilikuwa baya zaidi kwa Eve. Upande wa Tom na Eve wanarudi nyumbani wakiwa wametokea hospitalini, lakini Eve mawazo yamemtawala kinoma, kwa kapoteza mtoto bila ya kutarajia.
Mumewe anaenda kuoga na kumwacha Eve sebleni, ila ndio hivyo, Eve hali yake ya kiakili haijakaa sawa, anaamua kuvuruga maua yote hapa sebleni. Mumewe baada ya kurudi anaamua kukaa naye na kuzungumza naye, na Tom anamwambia kabla hajapata mimba waliamua kuwa kutokuwa na mtoto, ila imetokea wote walifurahi, na imetokea hili basi wote wameumia, ila isipitilize sana hadi kufanya maamuzi mabaya. Kisha mwamba akaondoka. Sasa Eve yuko hapa sebleni anaangalia TV, analiona tangazo la daktari wa uzazi na kuamua kuvunja TV kwa hasira. Huku upande wa Rich na Pene wanaendelea kufurahia kuwa Pene amepata msambazaji mkubwa wa fasheni zake. Kwa huyu dada ni designer wa mavazi, alialika watu wote wa karibu, hata familia ya Tom. Tom anakuja hapa kuwapa zawadi yao kama family friend, na Pene anamuuliza Tom kwamba Eve anaendeleaje. Tom anamwambia hayupo sawa kiakili, ila atakaa sawa tu kwa kapoteza mtoto hivi karibuni. Pene anamwambia kuwa anampigia simu Eve na Eve haokoti simu zangu. Tom anamwambia ondoa shaka, mambo yote yatakaa sawa. Leo Pene anakuja nyumbani kwa Eve kuja kuongea naye, kumpa pole, maana tokea alipopoteza mtoto hajawahi kuongea naye na simu hapokei na wala hajawahi kumuona, ila alipofika hapa aligonga sana, Eve hakutaka kumfungulia. Sasa upande wa hospitali hii waliokuwa wanakujaga Eve na Pene kupata ushauri, leo kunatokea tukio la kushambuliwa daktari huyu na kuuawa, na taarifa zinasambaa kwenye vyombo vya habari, ila wauaji hawajajulikana. Pene anapata taarifa hiyo, na leo Eve anakuja kwa Pene na kuonekana kuwa ana furaha sana na kupiga stori mbili tatu, ila Rich anamwambia Pene yeye anatoka nje anawaacha, ila kama kutakuwa na chochote amfahamishe. Pene na Eve wanapiga story na Pene Mixer kumuonesha chumba cha mtoto atakayekuja. Walifurahi kwa pamoja. Baada ya kuondoka Eve, Pene anamwambia Rich kuwa Eve hayuko sawa, ana force furaha lakini kuna tatizo ndani yake. Taratibu atakaa sawa cause kuna magumu anayopitia sasa hivi. Upande wa Tom na Eve, leo Tom anamwambia kuwa amejua mama yake Eve yuko sehemu fulani ya malezi ya watu wazima, ila ni kama maili 22 kutoka hapo alipo. Ingependeza angeenda kumuona, maana kipindi kirefu Eve alikuwa anamtafuta mama yake, na jambo hili lilipotokea basi yeye angekuwa msaada kwake wa kimawazo. Eve anafunga safari hadi kwenye sehemu ya malezi ya watu wazima, ila inaonekana kuna mkasa nyuma yao ulitokea kwenye mazungumzo yao, na Eve anampa chai mama yake huku wakiwa wanaongea kuhusu ukatili wa baba yake na yeye. Eve alimkumbusha kuhusu kutokumjali na uvutaji wa sigara kwenye hiyo nyumba uliokithiri. Ila kabla hajaongea mama yake Eve anakwenda chini kwa chai aliyokuwa anakunywa. Eve alimwekea sumu na Eve alimwaga na kumwambia sihitaji kukuona tena kwenye maisha yangu. Eve anageuka muuaji sasa, tabasamu la upendo lishaondoka na uso wa chuki upo mbele ya macho yetu. Sasa upande wa Pene na Rich wanarudi matembezi usiku wa leo na kukuta nyumba yao mlango uko wazi, inaonyesha kuna uvamizi, ila walipokagua ndani walikuta chumba cha mtoto kimeharibiwa vibaya sana, na walipoita polisi walikuja kufanya ukaguzi na hakuna mtu aliyeumia wala kuibiwa. Leo Tom anakuja kugundua mkewe ana dawa za uzazi. Alipojaribu kumuuliza kwa nini hizo dawa zipo kwake, je, alizitumia kipindi mwanzo hadi kapata mimba au anazitumia sasa ili kupata mimba tena? Na kama yote hayo aliyofanya, mbona hakumshirikisha? Na hata mama yake alivyokufa mbona hakumwambia? Maana akapigiwa simu kwenye kile kituo kuwa mama huyo alishaaga dunia, hataki uongo, amwambie ukweli kuhusu hizo dawa na ule ujauzito. Eve anamwambia wewe ndio sababu ya kumpoteza mtoto, kwanza hunihudumii kifedha, kihisia wala kimwili, pia mtoto sio wako na Rich ni mwanaume mara mbili yako. Mwamba akashtuka na kushangaa, Rich huyu huyu? Eve anamwambia wewe ni mlevi tu. Mwamba anamwambia mbona si mimi sijanywa, nina miaka 4. Eve anamtoa ndani Tom. Rich yuko na mkewe, Tom anakuja yuko tungi lake, kaja kukiamsha kinoma noma. Rich anatoka nje na kumwita Tom kwanza na kula kitasa na kumwambia kuwa anajua kila kitu kuhusu yeye, mkewe na mtoto. Rich anamwambia rudi nyumbani, anajua kashalewa. Anampigia simu mkewe, lakini Mwamba anazidi kuongea maneno ya ovyo tu. Rich akampa kitasa Tom na Tom kisha akatembea. Upande wa Eve anakatakata majani ya maua na kuchemsha na chai, kisha anamwangalia Tom kalala kwenye sofa yupo hoi kalewa. Eve anaamua kujiumiza ili aonekane kapigwa. Mwamba anaamka, anamuona mkewe kaumia, anamuuliza kulikoni. Eve anamwambia umenipiga vibaya sana na ulienda kwa Rich umempiga sana. Eve anamwambia kunywa chai tuzungumze. Mwamba anakunywa chai na kumuomba msamaha mkewe. Haikuchukua hata dakika chache, Mwamba alienda chini. Kwa upande wa Rich anapokea simu kutoka kwa Eve na Eve anamwambia Mwamba kampiga vibaya mno. Rich anaamua kwenda ili amuokoe Eve, ila anapofika hapa Eve anamkimbilia na kumkumbatia na Rich anamuuliza kimetokea nini? Eve analeta biashara ya mapenzi. Rich anakataa. Alipotizama pembeni anamwona Tom yupo hoi kwenye meza. Rich anamkimbilia Tom kujua kuna nini. Alipofika anajaribu kumwamsha Rich, anapigwa na kitu kizito kichwani na kuzimia papo hapo. Pene kila akimpigia simu mumewe haipokelewi, mara haipatikani kabisa. Anapojaribu kumpigia Eve na Eve anamwambia Rich huku hajafika. Pene anaona bora atoe taarifa polisi.
ila anamwambia hakuna tatizo, asiwe na wasiwasi, mumewe hatarudi tu. Upande wa Eve anamwaga mafuta nyumba nzima. Rich anashtuka na kujifanya kuzimia tena. Bibi Eve anaamua kuwapiga moto wote wawili kisha na kutimka. Rich anahangaika kujinasua hapa na anafanikiwa na kutoka nje. Upande wa Pene anasikia kengele inagongwa na kwenda kufungua, anamkuta Eva kaja. Eve anamwambia Pene kuwa asiwe na wasiwasi, mumewe atarudi. Anampikia chai kwanza anywe ili akili ikae sawa. Baada ya kupikiwa chai, Pene anachukua kikombe na kukipeleka mdomoni, ila anasita na kumwambia Eve ngoja aende msalani kidogo. Eve anamfuata huko huko na kumbana pumzi kwenye mfuko na kumchukua na kumfunga kwenye kitanda na kumwambia kama mwanzo alijitolea yeye apate mtoto, basi aliyekuwa tumboni mwake yeye ndiyo mtoto wake. Upande wa Rich yuko spidi kinoma, ila anakamatwa na polisi cause mwendo anaotembea ni hatari sana. Anamwambia nyumbani kwangu kuna matatizo, na hadi mkuu wa kituo anajua. Anagewa simu na kuongea na mkuu wa kituo, na Rich anamwomba askari awai home kwake akacheki mazingira. Polisi huyu baada ya kufika hapa anaangaza hapa na pale na kukagua chumba baada ya chumba, anamkuta Pene kafungwa. Anapojaribu kumfungua anachomwa na kitu mgongoni na Eva. Askari huyu anapojaribu kupigana na Eva, ila askari anazidiwa, ila Pene alikimbia na kujificha, na Eva anamtafuta Pene. Yo, anamuona na kumvuta, ila Pene anaona sio kinyonge, anapambana hivyo hivyo ili kuokoa uhai wake. Anafanikiwa na kumpiga kitu kizito kichwani Eva, na Eva anaenda down na mumewe anaingia hapa. Rich anamtoa askari polisi na mkewe, na Eva anakamatwa. Na baada ya miezi kadhaa Rich na Pene wanapata mtoto wa kike, na Eva kashahukumiwa, yupo gerezani, na mzigo wetu hapa ndio destination. Mzigo unaitwa My Best Friend the Baby Snatcher. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, imeandaliwa na Acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe ulioitazama video hii mpaka mwisho, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba usubscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye social media zote kwa jina la 255 nyumbani, na tumekuwekea links zote hapo chini. Tuna group la WhatsApp na Telegram. Asante. Bye bye.